Naitwa Siloma Matthew Eliakimu, ni diwani wa kata ya Arash. Mambo mengi yaliyoajiri baada ya operation 2022 ambayo ilianza tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka jana. Kwa kweli yametokea mambo mengi. Wananchi wangu wa kata ya Arash ambao ni 14,025 wamepata madhara mengi sana. Kwanza tumekosa malisho ya mifugo ambao asilimia 100 tunategemea mifugo, ufugaji. Lakini tumekosa vyanzo vya maji. Lakini pia wananchi wamepoteza mifugo wengi kutokana na kunyimwa maeneo yao ya kawaida. Kwa hiyo tulikuwa na mifugo 36,000. Kwa tathmini ambayo tumefanya wenyewe tu roughly tuna takriban tumepoteza mifugo zaidi ya 25,000 kwa mwaka jana, kwa kipindi cha Juni mpaka mwezi wa kwanza mwaka huu. Kwa hiyo kwa kweli yametokea changamoto nyingi sana. Tuna uhaba mkubwa wa maji, tuna uhaba mkubwa wa ardhi ya malisho baada ya eneo lote kutengwa, kwa sababu eneo letu kubwa limetengwa kuwa sasa ni eneo la Pololeti kilomita 1500. Ni eneo kubwa ambalo limetengwa. Kwa hiyo tunahisi kwa sababu tumepata hayo madhara, na mpaka sasa tuna kaya zaidi ya 180 baada ya mifugo yao kukamatwa na kuingizwa Pololeti na hatimaye Serengeti. Na kupigwa mnada mifugo 2276. Tumebakiwa na kaya 180 ambao hawana mifugo hata mmoja, ambao wameshindwa hata kuwasomesha watoto zaidi ya 10 wamerudi manyumbani kukaa kwenye vyuo vya kati na vyuo vikuu na hata sekondari, kwa sababu wazazi wao hawana tena namna yote ya kuendelea kuwalipia ada. Lakini kikubwa tunaisii na kuiomba sana serikali tukae kwenye meza ya mazungumzo, tuangalie namna gani eneo letu hasa kata yetu ya Arash, vijiji vyake vya Ormanie, Arash, Mbuken, ya kuweza kupunguziwa eneo lile kutoka Pololeti, kwa sababu imechukua eneo kubwa. Arash haina chochote tena zaidi ya eneo la kulishia. Hiyo ndio rai yetu kwa serikali, ili tuone madhara yaliyotokea, tuweze kutatua hizo changamoto ambazo kwa kweli imetugharimu na imetuumiza.